Usawa wa kijinsia ni muhimu kwa amani, usalama, ustawi wa kijamii na kiuchumi na maendeleo endelevu. Kutokuwepo kwa usawa wa kijinsia na ubaguzi dhidi ya wanawake na wasichana ni ukatili unaopaswa kushughulikiwa sasa na si wakati mwingine, kwa sababu unachelewesha juhudi za wanawake katika kufikia malengo yao.
Kwanza alinishambulia kichwani, akaja tena kichwani, akaja tena pala uso, akaja tena karudia kwenye mkono na kutoa kiganja pale pale mkono wa kushoto.
Huyu ni Fadina Musa Namponda, mkazi wa kijiji cha Lienje, wilaya ya Tandahimba, mkoani Mtwara, kusini mwa Tanzania. Fadina alizaliwa akiwa mtimilifu wa viungo vyake vya mwili, lakini mwaka 2021 alikutana na mkasa wa kucharangwa mapanga na aliyekuwa mume wake aitwaye Shaibu Mtepa na kupelekea mama huyu kutokuwa na viganja vya mikono na jicho lake la kulia kupoteza uoni.
Panga lake lilisimama kwenye sikio la kulia, jicho na kwenye pua. Pale nilinyanyuka na kujifanya kukimbia nikiomba msaada wa kunisaidia, lakini niliteleza kutegemea na zile damu zilivyokuwa zinamiminika, nikaanguka. Ndipo akanirudia tena akanipiga panga la shingoni kama mnavyoliona watazamaji, na kuuvamia mkono wa kulia na kuucharanga kama vile nyama buchani.
Sababu za mkasa huo uliopelekea kupata ulemavu wa kudumu ni kudai mgawanyo wa mali kutoka kwa mwanaume huyo aliyeishi naye kwenye ndoa kwa zaidi ya miaka 4 baada ya kutalikiana, na Mahakama Kuu Kanda ya Mtwara kuwaamuru kugawana mali walizochuma.
Nimeanza kumlilia mwenyekiti wa mtaa, hakuridhika na majibu. Nikaenda kwa mtendaji wa kijiji, hatukuridhika na majibu. Tukaenda baraza la BAKWATA, talaka na ndoa, kama ni kitengo cha Waislamu kusuluhisha migogoro yao, nako hatukufaulu. Tukapewa barua kwenda mahakama ya mwanzo. Hukumu ilipita, yeye hakuridhika na maamuzi, kakata rufaa kwenda mahakama ya wilaya. Maamuzi akapita, hatukuridhika na maamuzi, tukaenda mahakama ya mkoa, mahakama ya kanda ya kusini, mkoa wa Mtwara. Jaji aliliamuru kwa kupitisha maamuzi yaliyokatoka na mahakama ya mwanzo, lakini mwenzangu inaonyesha kwamba hakuridhika na kakanalo moyoni.
Kabla ya kukutwa na tukio hili la kufanyiwa ukatili, ulikuwa unafanya shughuli gani?
Awali yote kabla ya kufanyiwa ukatili nilikuwa mjasiriamali. Nilikuwa mjasiriamali mdogo mdogo, pia na mkulima mdogo mdogo.
Bi Fadina kwa sasa amegeuka kuwa mtegemezi anayetegemea msaada wa kila kitu kwenye maisha yake kutoka kwa watu wa karibu wanaomzunguka, huku hitaji lake kubwa likisalia kwenye uhitaji wa angalau kupata mikono bandia ambayo itamwezesha kufanya baadhi ya shughuli mwenyewe.
Hakuna kitu mama kinachonigusa moyo wangu na kutokunipa moyo wa amani kama swala la usafi binafsi. Yote sawa, nitavishwa nguo sawa, nitalishwa sawa, lakini kwenye usafi binafsi naumia mara kuumia, kwa sababu wanangu bado wanafunzi wako mashuleni, vijana wangu bado ni wadogo. Sawa, nitasema kwamba familia haipo, lakini msaidizi wa ndani ni kikwazo.
Mtaliki wa Fadina amehukumiwa kifungo cha miaka 13 gerezani na mahakama ya hakimu mkazi mkoani Mtwara baada ya kumkuta na hatia katika kesi ya jaribio la mauaji, na mahakama imesema imetoa adhabu hiyo ili iwe fundisho kwa wengine. Lakini yapi maoni ya Fadina juu ya hukumu hiyo?
Kama lengo mama ni kupinga ukatili na kutoa adhabu kwa wale wanayeshiriki kufanya mambo haya, yani wasirudie. Lakini mtu anafanya kitu kikubwa na ni mtu mwenye busara zake, mwenye hekima zake, anayejitambua, sio chizi au kwamba sio mgonjwa, ni mtu mzima ambaye ameazamiria, anapewa adhabu miaka 13. Niliumizwa sana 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 sana.
Ili kukomesha vitendo vya ukatili, Fadina anasema ni lazima mamlaka, watetezi wa haki na wadau wengine wawaunge mkono wahanga wa vitendo hivyo.
Niiombe serikali na wadau wa kupinga ukatili wa kijinsia, Tushirikiane na watupe ushirikiano sisi wananchi wanyonge, ili tuweze kuandamana na kumpinga huyu adui jeuri, kwani amekuwa ameshamiri katika mioyo yetu na kuzorotesha, kufelisha maisha yetu wa Tanzania. Kwa mfano mimi nilikuwa mtu wa kutegemewa, leo nimekuwa tegemezi.
Kundi la wanawake na watoto ndio wahanga wakubwa wa vitendo vya ukatili, na kwa mujibu wa ripoti ya mauaji ya makusudi ya wanawake iliyotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, wastani wa wanawake 53 wanauawa kila mwezi hapa nchini Tanzania.